Zangu juu ya swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambayo kwamba mumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambayo kwamba mumeenda kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi ambayo kwamba mumekwenda kuvikubali vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaambiwa ittaqullaha haqqa tuqatih, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumuogopa. Wapendwa katika imani, khutba yetu ya leo tutazungumza kuhusu ikhtilafu al-matali'i, kuikhtalifiana kwa matokeo ya mwezi, kuikhtalifiana kwa muandamo wa mwezi, kuikhtalifiana kwa kuonekana mwezi. Na kama tunavyojua, tumebakisha pengine wiki moja tu Waislamu kuangalia mwezi na kuweza kuifanya ibada ambayo kwamba ni ibada kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila Muislamu anafahamu na anajua ya kwamba kuna ibada moja katika sharti ya ibada kama hiyo ni kuonekana kwa mwezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yule ambaye kwamba ataona mwezi, faman shahida minkum, atakayeshuhudia miongoni mwenu nyinyi, shahran, mwezi, falyasumhu, basi nafunge. Kwa hiyo moja katika masharti ya saumu ya ibada ya Ramadhani kukamilika, kitu cha kwanza ni kuonekana mwezi. Kama vile vile hatuwezi kusali bila ya udhu. Hakuna Muislamu ambaye kwamba anaweza kusali bila ya udhu, haiwezekani. Kwanza lazima utawadhi, kisha ndio usimame useme Allahu Akbar, uingie kwenye swala. Na huwezi kuingia kwenye saumu kama mwezi haujaonekana. Huwezi kusema mimi nitafunga tarehe 27 nataka nianze mapema. Uko nje ya sharti, saumu yako haikubaliki. Kwa hiyo sharti ya kwanza kuingia ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuonekana mwezi. Ndio Qur'ani ikasema, faman shahida minkum shahra falyasum, atakayeona miongoni mwenu mwezi basi nafunge. Waislamu, ibada ya swala haina ikhtilafu wala haina mvutano wala haina magombano. Na wakati ibada ya swala pia inategemea jua ndio swala iswaliwe. Kule kutoka kwa jua julikana sasa hivi sehemu ya Lamu alfajiri kuna uwezekano inaswaliwa saa 11:30. Sisi hapa kwetu saa 11:30 alfajiri haijaingia, hatuwezi kuswali. Lakini kwa jua tayari ilishaanza kupanda. Sasa hivi Nairobi ukiswali alfajiri ni uswali alfajiri saa 11:20. Utapata watu wa Lamu hapa hapa Kenya, tusiende out country. Hapa hapa Kenya utapata watu wa Lamu wanaswali fajiri saa 11:15. Na hiyo haina shida kwa wanazuoni wala kwa mashehe. Tumekubaliana nayo yote hayo ya kwamba alfajiri ya Lamu hatuwezi kuiswalia Nairobi. Alasiri ya Lamu hatuwezi kuswali nayo Nairobi. Watu wa Lamu wanaweza kuswali alasiri saa 11, saa 10 kasorobo alasiri kwao shaingia wanaswali. Sisi kwetu saa 10, saa 9 na dakika 58 alasiri haijaingia. Ukiswali uko nje ya wakati, umekosa asiri. Na hayo ni makubaliano na ndio wakati na ndio mipango iliyopangwa katika dini ya Kiislamu.
Huwezi kujiamkia tu bana alfajiri mimi naswali dhuhuri. Haiwezekani saa 6 kamili wewe unaswali dhuhuri. Si yako dini na wenyewe, na imepangwa kila kitu kimewekwa pahali pake. La kwamba sisi tuswali adhuhuri tofauti na nchi nyingine, hili halina ikhtilafu kwa wanazuoni, wala hawajagombana. Wamekubali kwamba sisi Kenya tukiswali adhuhuri, kuna uwezekano nchi nyingine sasa wanaswali fajiri, kuna uwezekano nchi nyingine sasa hivi wako karibu asri. Sisi tukiswali asri kuna watu washaswali magharib. Umeona? Huu ndio ulimwengu ulivyo. Lazima tukubali kwamba hunaka ikhtilafu shamsi wa kadhalika ikhtilafu al-qamar. Kuna kutofautiana kutoka kwa jua nchi ya Kenya na kutoka kwa jua nchi nyingine, na hiyo ni katika ibada ya swala. Tukija katika ibada ya mwezi wa Ramadhani, tunaangalia mwezi, hatuangalii jua. Tunaangalia nini? Tunaangalia mwezi na hatuangalii jua. Na mwezi huu vile vile unakwenda kuwa kinyume kama jua vile lilivyokuwa. Kuna uwezekano Kenya watu wakaangalia mwezi wakauona, lakini mwezi ule ule ukaangaliwa Ethiopia usionekane. Kuna uwezekano mwezi huu tukauangalia Nairobi tukauona, mwezi huu ukaangaliwa Lamu usionekane. Sasa hapa ndiyo kuna mvutano ya wanazuoni na mashehe. Hapa katika mwezi, tuandame mwezi gani wa Lamu ama tuandame mwezi wa Nairobi? Tufuate mwezi gani wa Kenya au tufuate mwezi wa Saudia, kwa sababu ndio kitovu cha dini ya Kiislamu. Sisi tuko na ile fikra kwamba kitovu cha Uislamu ni Makka. Kwa hivyo litakalofanyika Makka lazima sisi tufuate. Hiyo fikra lazima tuiondoshe. Makka sasa hivi kumewekwa club, bendera ya la ilaha illa Allah inapeperuka ndani ya club. Ndio dini ya Kiislamu inavyosema hivyo. Makka sasa hivi wanazuoni hawapungui 100,000 wako ndani, sababu wanasema ukweli. Wewe ulioko Kenya na lazima umfuate Maka. Haya, ukifuata Maka unafuata kwa misingi gani na kwa njia gani na kwa vipengele gani? Inafaa kufuata mwezi ambaye kwamba si wa Kenya ama haifai? Na hapa ndio wanazuoni wamekwenda kugombana. Hawakwenda kugombana, wamekwenda kukhtalifiana, kufahamu. Kila mtu amefahamu kwa kiasi ya akili yake na elimu yake, na mwanachuoni mwingine amefahamu kiasi ya akili yake na elimu yake, wakati hadithi ni ile ile tu na aya ni ile ile tu, lakini kila mtu ana ufahamu wake. Ndio Rasulullah akasema ikhtilafu ummati rahma, kule kufahamu kila mtu kufahamu kivyake ni rehma kwa Waislamu, ni nafasi kwa Waislamu, ni nafuu kwa Waislamu, ni afueni kwa Waislamu. Kwa sababu ikiwa ni lazima tufuate alivyofahamu fulani, basi itakuwa ni ngumu. Sasa pengine fulani ameweka mikazo migumu zaidi, utaangalia nani mwingine, huyu kidogo, huyu ameregeza kamba, utafuata hili ambalo waliweza. Ndio hiyo ikhtilafu ummati rahma, kukhtalifiana kwa umma wangu ni rehma, ni wasi, ni mlango umepanuka, ufanye lile ambalo kwamba unaweza kulifanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum shahr fa in ghumma alaykum fa akmilu al-idda 30 yawman au 30. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema sumu liruyatihi, fungeni ibada ya mwezi wa Ramadhani kwa kuonekana mwezi. Vile vile mtaifungua ibada hii kwa kuonekana mwezi. Kisha hadithi mbele ikasema fa in ghumma alaykum, iwapo kutakuwa na mawingu, iwapo kitafinika kiwingu kwenu, fa akmilu iddata 30. Basi imefika 29 leo, tumeangalia mwezi hatukuona, tumesema fa akmilu idda, Kamilisheni siku 30, siku 30, hakuna zaidi ya 30. Mwezi wa Kiarabu ni 29, 30. Hakuna masala 28 wala hakuna 20, 31. Hayo ni mambo tu ya Kiyahudi, lakini Uislamu sisi ni 29 30. Hapo hapo ndio inacheza 29 30. Wanazuoni anasema wengine mwezi wa Kiislamu ni 30, ni 29. Sema tu itafika wakati wewe hutauona ile 29, mwezi uko lakini hukuuona, haukuonekana kwa sababu ya mawingu, haukuonekana kwa sababu ya mvua. Basi tufanye, tutoe shaka, tufanye hizo siku 30. Kamilisha siku zikuwe siku 30 na muanze saumu ya ibada siku 30. Haya masala leo imekuwa ni masala ya Waislamu kugombana, kuwekeana chuki, kutukanana, kufungiana misikiti. Sababu wakati kumepita watu ambao kwamba walimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi yetu sisi. Kumepita watu ambao kwamba walikuwa maimamu bimaana al-kamil. Watu wamepita walikuwa ni maimamu kiukamilifu, wacha mimi na wewe. Walikuwa ni waimamu wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawako tayari kumkosea Mwenyezi Mungu, hayuko tayari wewe ulalamike juu ya uongozi wake, kesho utakwenda kumshika matai mbele ya Mola. Kwani wakati wao walikuwa hakuna mwezi? Sisi ni kuangalia hawa waliopita kabla yetu sisi walifanya nini, walifuata njia gani, ili na sisi tufuate. Hii system ya kufungiana misikiti na kushikana matai na kukata kizazi na kukata urafiki, sababu leo mwezi umeonekana sehemu fulani, lazima mwingine kama wewe ataka kufunga, lazima mwingine naye afunge. Asipofunga basi urafiki umeisha. Leo mwezi umeonekana, kesho ni Idi, wataka kula, lazima na mwingine ale. Hii utakuwa umejiingiza katika aya ya Mola inayosema wala tuzaku anfusakum, musizisafishe nyoyo zenu, musizitakase nyoyo zenu. Yani ile unalolifanya wewe kwamba ndilo la haki na alolifanya Muislamu mwingine si la haki. Ile swala unayoswali wewe ndiyo kabuli, swala aloswali mwingine si kabuli. Kwa nini? Kwa sababu huyu huleta kunuti, mimi sileti kunuti, kwa hivyo swala yangu ndio swala kisawasawa. Hapo utakuwa wewe umejisafisha na Mungu amekataza wewe usijisafishe. Hapo utakuwa wewe umejifanya ni mtu wa peponi na Allah amekukataza usijifanye mtu wa peponi. Wewe swali miaka 100, lakini pepo iko mikononi kwa Allah. Yeye ndiye anamuingiza anamtaka na anamtoa anamtaka. Katika masala haya utaona Waislamu ama maimamu waliopita, na ndio maimamu tunaowafuata, ikiwa kuna Hanafi, kuna Hanbali, kuna Ahmad, kuna nani na Shafi, kuna na Shafi. Katika Kenya yetu hii Waislamu wengi wako chini ya ufuasi wa Imam Shafi. Hii Kenya 70% kama sikosei, 70% ndani ya Kenya wanamfuata Shafi, lakini wanamfuata Shafi atu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, wanamfuata Shafi upande ambao kwamba mwana Shafi amelegezea, wanamkhalifu Shafi, wana hapa kidogo Shafi uko tight, na sisi bwana tutakumfuata fulani na fulani hataki hili, kwa hivyo Shafi pending kidogo. Na hayo ni makosa Muislamu yafanya bila kujua. Ikiwa wewe ni mtu unamfuata Shafi, kutawadha pia wanazuoni wanasema unafaa utawadhi kama vile Shafi ametawadha. Ukitawadha namna anavyotawadha Malik, wewe una swala kwa sababu udhu wako haujakamilika. Huwezi kuchanganya madhehebu mawili wakati mmoja, huwezi. Katika swala wewe ni nani Shafi? Umetawadha kimalik ukaja ukaswali kishafi? Ukitawadha kimalik utaswali kimalik. Ukitawadha kishafi'i utaswali kishafi. Mfano kama Baada ya Ramadhani kuna kitu inaitwa fitri, sio? Ile fitri siku hizo watu wengi wanatoa pesa, lakini utapata pale pale katika pesa amechanganya madhehebu mawili, umekwenda wrong, shaka umekosa sadaka yako ifika kokote. Kila kitu kina sharti, kina nguzo, kina arkani, kina vile kilivyopangwa na dini. Wewe ni Shafi. Haya, Shafi anasemaje? Shafi anasema kila mtu mmoja katika fitri anatoa kilo 2.5. Ni mfano tunatoa, kila mtu mmoja anatoa kilo 2.5 kutoa fitri. Lakini Shafi amesema kilo 2.5 nini? Mchele au ngano au tende. Shafi amekataa moja kwa moja kwamba mtu asitoe fitri pesa. Sasa wewe unapiga mahesabu ya Shafi kilo 2.5, kisha unazileta kipesa unapea mtu, fitri yako imeenda bure. Ukitaka kutoa pesa lazima ujaribu kupenduka, utoke kwa Shafi uingie kwa Abu Hanifa. Ndiye alokubali watu watoe pesa. Mtu mmoja shilingi ngapi? Shilingi 500. Uko wangapi? Uko wewe na mke wako na watoto wako wawili, watu wanne ni 2000. Wakati ukija kishafi utapata pengine ni 1500 ama 1000. Lakini Shafi hataki pesa, asema ukitoa pesa haijapita, toa chakula. Sasa sisi Waislamu leo ni wajuaji, kusoma tukusoma mashallah, lakini akili yetu ina ujuaji mwingi. Shafi asema kilo 2 shilingi 250. Sasa pigia hesabu 250 kwa mtu mmoja. Wakati Shafi alikataa toa pesa, umfuata nani wewe? Fuata Hanafi, umfuata Abu Hanifa. Toa shilingi 500 kama Abu Hanifa alivyosema 500. Usifanye ujanja katika dini Muislamu. Usifanye ujanja, na ujanja huo wajidanganya mwenyewe, mdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anajua kila kitu. Sasa hapa katika kuandama kwa mwezi, Imam Malik, Imam Abu Hanifa yeye anasema mwezi ukionekana kokote, mwezi ukionekana Kenya, msimamo wa Abu Hanifa ni ulimwengu mzima ufunge. Si mwezi umeonekana Kenya, basi Abu Hanifa msimamo wake ni ulimwengu mzima ufanye nini? Ufunge Ramadhani, uwe Kenya, uwe Arabuni, uwe China, uwe wapi, madamu mwezi umeonekana katika dunia sehemu, basi wewe funga. Huo ni msimamo wa Abu Hanifa. Wengine anasema na Hanbali pia. Abu Hanifa na Hanbali wameshikania hapo. Tukaja kwa msimamo wa Malik. Malik asema mwezi ukionekana katika mji, basi watakayefunga, msimamo wa Malik, elimu yake na ufahamu wake, asema mwezi kuonekana Kenya, basi wafunge watu wa Kenya, wafunge watu wa Uganda, Tanzania, Ethiopia, Somalia, nchi karibu. Ikiwa ni nchi ya mbali wasifunge kwa mwezi wa Kenya. Huyo ni Malik. Akaja Shafi'i radhiallahu anhu. Shafi'i naye akasema kama Malik alivyosema, asema mwezi ukionekana munafunga kwa wale wenye mji na miji ya karibu. Mwezi ukionekana utafunga nyinyi wa Kenya na nchi jirani. Nchi ikiwa ya mbali isifuate mwezi wa Kenya. Hiyo ndio misimamo ya wanazuoni wanne. Sasa wewe kama Muislamu wamfuata nani? Wewe si Muislamu, lazima ujue wamfuata nani. Wamfuata Shafi. Shafi amesema hivi. Huwezi kufanya wewe wamfuata Shafi kisikia Ramadhani wewe umetoka wewe umfuata Sudia. Sudia ni nani? Sudia ni imamu. Hiyo Sudia ni nani shekhe? Huko Sudia wewe wamfuata nani? Utaulizwa hilo swali siku ya Kiyama, si masala mimi nakuuliza, Allah pia atakuuliza hivyo hivyo. Wewe umfuata Sudia, ukamfuata imamu gani? Mimi namfuata Sudesi. Sudesi hakujuaje wewe? Sudesi njoo, amjua huyu? Mimi simjui. Story yako imeishia hapo. Wamfuata nani wewe Kitengela? Mimi bwana nilimfuata Imamu Jelani, ndiye alizungumza, alitukua maneno kitabu cha Imam Shafi. Sisi tulifuata imamu wetu Jailani ndiye alikuwa Kitengela, na yeye alinukuu maneno kutoka kwa Shafi, alifuata msimamo wa Imam Shafi. Haya, Imam Jelani njoo. Haya mambo uliotoa wapi? Nimetoka kwenye kitabu cha Imam Shafi pia. Kitabu Al-Ummu, hapa Imam Shafi anasema hivi na hivi. Na wewe ulifuata au sio? Haya, endeni peponi. Sasa wewe umfuata Sudia, siku ya Kiyama ule unaofuata lazima wewe uwe nyuma yake.
Na yeye hakujui itakuwa nyuma yake aje. Masala ya fiqh tulisema ni masala mtu anaweza kufuata mtu yote. Ukaambiwa tu bana, Ramadhani inafaa ifungwe mwezi ukionekana. Mimi simekwambia nifuate. Imesema masala fiqh unamfuata mtu yote. Umesikia kufuata, lakini masala ya tauhidi lazima uone na usome. Huwezi kuambiwa masala ya tauhidi ukakubali. Mimi sikia mwambia, soma mwenyewe, soma ile ibara uone, kumbe masala haya Mungu ni mmoja, imeandikwa kwenye kitabu fulani, hadithi fulani, imetoka kwa fulani, Mungu ni mmoja. Twende mbele. Maimamu wanne wamesimama katika misimamo hiyo. Wewe nao uko tayari kufuata, umeruhusiwa kufuata imamu yoyote unayemtaka. Wakati wote unaweza kubadilisha tu, si mimi hii miezi yote nimeenda kishafia, lakini Ramadhani nitaka niende kihanafi. Kwa sababu mimi nitaka nifunge kwa mwezi, haijakatazwa hiyo. Kutoka kwa Shafi kuingia kwa Hanafi haijakatazwa, imeruhusiwa. Kutoka kwa Maliki kuingia kufuata imamu mwingine haijakatazwa, imeruhusiwa. Lakini mpaka wao walijua wanalolifanya, usiendeende tu ujue unachokifanya. Jua kwamba sasa hivi mimi nilikuwa nampata Shafi, lakini nataka nifunge na mwezi ambao kwamba wa kimataifa. Kwa hivyo nafaa niwe na msimamo gani? Niwe na msimamo wa Abu Hanifa. Ukue katika msimamo wa Abu Hanifa. Wewe ufunge kwa mwezi wa kimataifa. Mwingine, mimi nitakufuata Malik, mimi naweza kufuata Shafi. Ufunge kwa mwezi utakaoonekana mjini kwenu. Na hivyo ndiyo ilivyo. Wale ambao kwamba wanamfuata Shafi, kama mimi hivi namfuata Shafi na wanamfuata Shafi, msimamo wetu ni gani? Msimamo wetu ni kwamba mwezi uonekane Kenya, au mwezi uonekane Tanzania, au mwezi uonekane Uganda, Somalia, nchi karibu ya Kenya, ndio tunafunga. Wewe hutaki hili, isiwe mimi ni wa motoni wewe ndio peponi, haiendi hivyo. Ukifanya hivyo utakuwa tayari wewe umejiweka kwenye fungu lingine. Allah kwambia usijisafishe. Sasa fujo lote ni kwamba kila mtu ana lazima aonekane yeye ndio uko kwenye haki, na hapo ndio Waislamu wa sasa ama Waislamu wa huku kwetu tukosea njia hapo, ya kwamba lazima wewe kwenye right, yule uko kwenye wrong, lazima ibada yako iwe ni ya haki, ibada mwingine sio. Hapo ndipo utakwenda feli. Anayefunga kwa mwezi wa kimataifa ako sawa, anayefunga kwa mwezi wa kuonekana Kenya yuko sawa, anayefunga kwa mwezi unaonekana Tanzania yuko sawa, ila tu mwenyewe ajijue analolifanya ni nini. Ila wewe unalazimisha lazima watu wote wafunge kama wanavyofunga wewe, wewe ndio hatukwambii uko sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta hukumu. Wewe ambaye kwamba una lazima siku inaofunga wewe na wengine wakufuate wewe, hatujui tutakuweka wapi sisi. Hakuna ulazima huo katika dini. Kila anayefanya anafanya, hakuna mtu amemfuata. Kuna hadithi sisi ambayo kwamba tunafunga kwa mwezi wa kuonekana pale tulipo na pengine nchi jirani, tumefuata hadithi ya Kurayb, na wanazuoni wengi wametegemea hadithi ya Kurayb. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kurayb asema anna Umm al-Fadl binti al-Harith ba'athat Kurayban ila Muawiyah bisham. Huyu Kurayb ni tabi, si sahaba huyu. Huyu ni tabi. Alikuwa wakati wa Ibn Abbas. Ni maula, mtu wake wa kazi. Sasa akawa ametumwa kwenda kwa Muawiya Sham, wao wako Madina. Kuna mambo fulani huyu mama ambaye kwamba Umm al-Fadla amemtuma huyu Kurayb aende Sham, kuna mambo fulani kwa Muawiya aende akamchukulia amletee. Yule bwana akatoka moja kwa moja Madina mpaka Sham. Hii sikutaka kuieleza Kiswahili, nimeandika kusudi ndio yule ambaye kwamba na sisi tunayofanya si ya haki. Fahala wa sahlan, Mungu akujaze kheri. Lakini sisi tunajaribu kiasi ya hii elimu yetu na bidii yetu na kufuata vitabu za mashehe. Ila bale tunapokosea tunaambia Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Mola, pale tulipoteleza usituchukulie.
Pale tulipokosea ya Rabbil Alamin tusamehe, si tumejaribu kufanya ibada yako kama unavyotaka, tulipoteleza ya Rabbi tusamehe. Sasa huyu Kurayb alipoenda Sham kwa Muawiya asema falamma qadaha istahalla alayhi Ramadana wa huwa bisham. Alipomaliza zile shughuli za mama, ikawa mwezi umeandama na bado uko Sham. Ikafanyaje? Faraa alhilala, Kurayb asema yeye akaona mwezi lailatal jum'ati, usiku wa Ijumaa, kama leo Friday usiku kaangalia mwezi ilikuwa 29 kule Sham wakauona mwezi. Falamma qadima almadina, alipomaliza shughuli zake Sham kuja zake Madina. Sasa alipofika Madina, akhiru shahri, mwisho mwisho wa mwezi wa Ramadhani, saalahu Abdullah bin Abbas. Abdullah ibn Abbas alimuuliza huyu Kurayb. Abdullah bin Abbas alimuuliza nani? Kurayb. Yeye alikuwa ni nani? Ni imamu wa Madina. Shina la tuseme kama governor alikuwa ni Muawiya, na Muawiya alikuwa wapi? Sham. Tuseme president alikuwa ni nani? Ni Muawiya. Na Muawiya yuko wapi? Sham. Na Uislamu wa Madina unapelekwa na Sham. Kwa hivyo dola ya Kiislamu ilikuwa wakati huo inaongozwa na mfalme ama na khalifa ambaye kwamba uko Sham. Sasa ule bwana akirudi Madina, Abdullah akamuuliza bin Abbas radhiallahu anhuma, mata raaitumul hilala? Haya bwana, hebu niambie na mimi, kule ulipokuwa Sham uliona mwezi lini? Faqala Kurayb akasema, raainahu lailatal jum'ati, tuliuona mwezi usiku wa Ijumaa, Ijumamosi tukamka na saumu. Ana asema raaituhu ana wa raahu nnas, mimi mwenyewe Kurayb mwezi niliuona na watu wakauona mwezi, wasamu, na watu wakafunga, wasama Muawiya, na Muawiya akafunga. Hapa Kurayb akapa kama anatilia maneno yake nguvu, wasama Muawiya, yani kiongozi wa Waislamu wote ulimwenguni, yeye pia alifunga. Faqala Ibn Abbas akamjibu baada ya kujibiwa hivyo kwamba mimi niliuona mwezi, watu waliuona, kiongozi wa Waislamu pia aliuona mwezi, na siku ya pili akamkana nini? Na saumu. Faqala Abdullah ibn Abbas akamwambia, lakinnana raainahu lailata sabti, sisi hapa usiku wa Ijumaa tukuona mwezi. Kwa hivyo sisi Jumamosi alikuwa hatukufunga, sisi tuliona mwezi Jumamosi. Fala nazalu nasumu hatta nukamila 30. Abdullah ibn Abbas amwambia sisi tutaendelea na saumu mpaka tukamilishe 30. Au narahu, au tuone mwezi. Ikiwa 29 basi tuone mwezi. Hatutakwenda na 29 ya hesabu ya Sham, la. Tutakwenda na hesabu yetu. Ima tuone mwezi 29 ya kwetu au tufanye nini? Tukamilishe siku 30 ndio tufungue. Ule Kurayb akamjibu Ibn Abbas, au la taktafi bi ru'yati Muawiyati? Je, Ibn Abbas wewe hujatosheka ya kuwa Muawiya ambaye ni kiongozi wa Waislamu ya ulimwengu mzima amefunga, hujaridhika na ile? Ibn Abbas akamwambia la, mimi sijaridhika na ile. Kwa nini? Akamwambia hakadha amarana Rasulullah, hivi ninavyofanya mimi kwamba tufunge mpaka wenyewe tuone, ndio alotufundisha Mtume. Wanazuoni wakasema hapa ushahidi mkubwa ni haya maneno ya hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo ambavyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje, ametufundisha. Kwa hivyo Mtume ametufundisha tufunge mwezi ambayo kwamba tumeuona nchini kwetu, katika mji wetu, tufunge na mwezi huo, tusifunge na mwezi wa kuletewa na kikapu. Sasa wewe Muislamu, katika hawa makhalifa maimamu wanne una uwezo wa kuchagua nani utamfuata na ukawa utakuwa uko kwenye sawa, ila tu usiwe na ile ubinafsi ya kwamba sisi ndio tuko kwenye sawa. Hilo ukiliweka kwenye roho yako kwamba wewe kwenye sawa, utakuwa umeingia wala tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu.
Msitakase ibada zenu. Wewe fanya ibada tu, Allah ndiye anajua ibada ya huyu imepita, ya huyu imefeli. Allah ndiye anajua huyu ndiye atange peponi, huyu haingii. Mpaka hapa. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.